Kuwa uko na mtoto hapo, unaweza kuwa uko hapo hujawahi enda shule, ulienda shule na tuseme tu kwa mfano ukatoka tu kwa njia zisiyofaa, ukatoka na saa hii uko na kipawa na unauliza unafanya nini, umeng'ang'ana yako ya kutosha. Hey, na mimi Ndeke ya Muthanga niko hapa kuzungumzia gumzo, yaani vipawa. Niko hapa ni kwa ajili ya hiyo. Utatuma SMS yako hapo uniambie wewe ni nani, umetoka wapi na kipawa yako ni aina gani. Na nataka kukuambia kila Jumapili nitakuwa naingia na mchezaji ama tunawatafutia mtu mmoja ambaye ako na kipawa. Hey! Mimi Mungu ameniteua kwa sababu ya kuangalia vipawa ambavyo viko kwa vijiji. Kuna mtoto ako kwa ploti ako na kipawa ya kucheza na hana mtu wa kumsaidia, hana mtu wa kuona huyu mtoto ako na kipawa. Kama kwa mfano kama mimi, kipawa iliyo ndani yangu, kama sio watu wangeiona, siwezi kuwa hapo nilivyo. He, kama sio kipawa ambacho kiko ndani yangu, siwezi kuwa hapo hapo nilipo. Sasa mimi ni Mkamba na najua hapo kuna Kikuyu, kuna watu wa aina kabila. Sasa kuna watu wanasema wewe ni Mkamba, tunakuona kwa mitandao una dansi kudansi, unaweza fanya. Kuna mtu anasema ninaweza fanya nini? Kuna mtoto wangu ako mahali ako na kipawa ya kudansi, mimi sina mzee na mtoto wangu hajawahi soma, naweza fanya nini to boost hii kipawa? Ho ho! Kuna mama zako mahali, yaani ako na sauti nyororo, nakwambia ako na sauti ya kuvutia, na huyo mama hana mtu wa kumuinua, yaani ajui atatokelezea wapi, atakwenda wapi. Hey! Ndeke ya Muthanga is here. So mimi nimekuambia mimi ni Ndeke, niite Ndeke ya Muthanga. Mimi niko hapa ni kwa ajili ya vipawa, ni kwa ajili ya vipawa, yaani talent, vipawa ambazo zinasumbua, ambazo kinakusumbua, unasema tufanye nini? Tuko hapa. So sasa tunaenda moja kwa moja. Nikiingia kila Jumapili saa 2:30 nitakuwa naingia kwa muziki moja kwa moja na nitakuwa nawaletea. Kama unajua uko hapo na ukikuja hapa katika station yetu, ukuje na mimi unishinde kudansi, utakuwa unatoka hapa na zawadi ya 10,000, unatoka nazo hapa moja kwa moja. Tutakuwa tunaenda tunasaidia vipawa. Kuna mtu ako hapa anasema mimi ni mwimbaji, nikitaka kuona mtu anipeleke studio na hauna namna ya kwenda, hujui unafanya nini. Nitakuwa moja kwa moja. So producer wangu utatafuta ngoma hapo ya Mkamba, ngoma yangu ile latest ya Kisunguli, tunaenda kuicheza moja kwa moja, moja kwa moja. Na leo niko na mgeni, leo niko na mgeni, leo niko na mgeni yetu ambao nimekuja na yeye. Ameniambia yeye ako na miaka 40 na anajua kudansi, anajua kuimba, na yeye hajatokelezea kwanza, na anatafuta namna. Nataka sasa yeye atuonyeshe yeye ndio nani na kipawa yake, na aligundua vipi ako na kipawa. So tunaingia moja kwa moja. Sasa utatuma message yako hapo uniambie uko kodi gani, unatuangalia ukiwa wapi. Sasa ni moja kwa moja, tupewe ngoma ya Mkamba ambayo inasema Kisunguli, yaani watu wa Kisunguli, watu wa wifu wanawasungula kuwasungula. Producer nitasoma SMS doko, ndimwasibwe etwete, ehe, ndeke nitafutie, ehe, tafutie job, ehe. Sa unatuma SMS yako, nitakuwa naisoma moja kwa moja. So kwanza ni ngoma na tuingie moja kwa moja, niwapee, niwaletee, nitawaletea mgeni wetu ambao nimekuja na yeye. Nimeona kwa mitandao akisema mimi naweza mshinda Ndeke kudansi, ninaweza mshinda kutingisha, na yeye ni mama. Atuambie yeye ni mama mzee, na anatuonyesha, anasema anaweza kushinda mtu kama mimi, mtu yangu kama mimi ati kutingisha kiuno, anasema anaweza kushinda kutingisha, kutingisha, anaweza shinda, anaweza nishinda kutingisha. Nione akikuja hapa anishinde, anishinde kutingisha mimi, mimi Ndeke, mimi Ndeke. Nitajua kwa kweli ako na kipawa, na nitajua kweli Mungu kweli amemteuli, amemchagua. Nitajua. Sasa tunaingia moja kwa moja kwa muziki. So DJ unaachilia ngoma moja kwa moja, tukiingia. Twende kazi.